Taarifa zako za mpira, hebu nenda kwa waona Mobiadi, unakwenda kwenye simu yako ya mkononi, iwe Android iwe simu ya kawaida, unapiga nyota 150, unakwenda kule kwa kitu kinaitwa lipa bili, utaweka namba ya kampuni ambayo ni 336688.
Hayo ni maandamano ya Simba Sports Club kutokea huku Chalinze, ambapo siku hii ya leo kuja kuonesha hamasa zao mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca.
Utapata pale malipo na Mobiadi yako. Ukitaka
Nini ambacho kitaenda kujiri? Kipi ambacho kitakutokea? Hii ni kama miongoni mwa hamasa tu za klabu ya Simba, na kama tunavyoweza kumuona afisa habari wa meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally naye ni miongoni mwa watu walioambatana na mashabiki wake siku hii ya leo kuja kuonesha hamasa huko Chalinze. Kipi ambacho kinatakiwa wafanye? Mchango wao ni upi kuelekea mechi hii kubwa ya Wydad? Kubwa zaidi ambao wanalisema wenyewe, wanasema inawezekana, Wydad lazima wakae tarehe 22 mwezi huu wa 4, ambapo mechi kubwa itaenda kujiri hapo katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Kipi ambacho kitaenda kujiri? Hiyo ni vita kubwa ambayo tutaenda kuishuhudia siku hiyo ya tarehe 22, Simba kesho kutwa tu hapo. Na kama tunavyoweza kuona Simba wao wameanza na Chalinze. Kipi ambacho kinafuata? Ambatana nasi PMTV kwa ajili ya kila taarifa ambayo inaweza kujiri hapa Chalinze. Sisi tupo tayari kabisa kuletea zile habari zote na taarifa ambazo Simba siku hii ya leo wanaziadhimisha huku katika wilaya hii ya Chalinze. Ama ya tunamuona Simba Ulaya hapo, tunamuona Mary, tunamuona Ahmed Ally naye ni miongoni mwa watu walioambatana na msafara huu. Hii wanaita maandamano ya Simba kuelekea mchezo wao wa Wydad. Wanapita kona hadi kona huku Chalinze, kila mtu afahamu na kipi ambacho kinajiri. Mashabiki wanaamshwa, kipi ambacho wanatakiwa wafanye. Haya ni makubwa bwana, ambayo klabu ya Simba wameamua kuyaanza huku Chalinze. CPM TV kama nilivyoweza kuambia, tupo sambamba kabisa na msafara huu wa Simba kwa ajili ya kukuletea zile taarifa zote na habari ambazo zinaweza kujiri huku Chalinze. Kipi ambacho kitaenda kujiri? Kazi yako ni kutufuatilia sisi tu kwa ajili ya taarifa zote ambazo zinajiri. Mwanzo hadi mwisho, Ahmed Ally amesema safari yake leo itasonga, lazima fike ambapo wamepategemea, lazima kieleweke kile ambacho wamekiwekea target. Hao ni Simba ambao siku ya leo wanaenda kuandamana. Huu ni mwandamano bwana, kama nilivyoweza kuambia, haya ni maandamano ya klabu ya Simba. Mashabiki wamejikusanya Chalinze, kuna watu wameweza kujitokeza kwa wingi sana kuja kuungana na viongozi wao wa Simba, akiongezana na meneja wa habari ya klabu yao ya Simba, ambapo siku hii leo wanaenda kuiadhimisha na kutiana hadi kuelekea mchezo wao huu wa kimataifa dhidi ya Wydad. Tunamuona mashabiki mbalimbali na watu wa miongoni wameongezana katika msafara huu. E bwana, Simba wamegeuza kauli, wamegeuza safari sasa. Maana tulikuwa tunaenda kumbe wao wanarudi nyuma. Jamani, ile hamasa la leo wanalionyesha klabu ya Simba huku Chalinze sio la kitoto. Haya yote ni mapenzi ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi sana huku Chalinze, na kama tunavyoweza kuwaona singeli inazidi kupigwa. Kauli yao tunawasikia wanasema lazima Wydad afe. Je, ni kweli? Kipi ambacho kinaenda kujiri siku hii leo huku Chalinze? Hayo yote ni mapenzi ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza huko Chalinze, na kama unavyoweza kujionea hilo ni vibe tu.
Hadi wajeshi hao bwana nao wameungana. Baby Mary vipi?
Safi, mambo.
Naona leo mmejumuika Chalinze.
Yeah, tupo Chalinze tunakiwasha, tupo live eneo la Chalinze. Ni hamasa zimeanza rasmi leo.
Mpaka kieleweke.
Yaani mpaka kieleweke, ni wiki ya kwenda kumnyoa Wydad, tunahitaji nusu finali. Kwa hiyo ndio maana umeona hamasa ni kubwa Chalinze, tumejitokeza kwa wingi. Tupo na semaji letu kwa ajili ya kuja kuhamasisha wana Chalinze na wenyewe waweze kuja uwanjani kuisupport Simba yetu.
Simba lazima isonge mbele. Naona mmejumuika, naona dada, mambo vipi?
Poa.
Mmeunda hamasa.
Sisi ndio kamati ya hamasa na hatuna
Shika mkono, niunge hapa.
Hatuna jambo dogo kama unavyotuona. Simba mambo yetu sisi ya juu, tunaweza juu. Sisi tuko kivingine zaidi.
Mpaka Chalinze, mapenzi ni makubwa sana kwa wana Msimbazi.
Yaani hata Mwanza tunafika. Hii ndio Simba Sports Club na sisi ndio wenye timu. Hatumwogopi yoyote. Tunamtaka Wydad aje tumuonyeshe show. Tunataka kumuonyesha kwamba jeneza la watani wake liko wapi. Alafu na wao tunataka tuwazika pale pale tulipowazika wale watani.
Alipopata mtani ameenda kushindilia msumari wa moto.
Tena tunawafumua sana. Yaani tena yaani kwa huruma goli 5. Yaani goli 5 ili ni kwao.
Hamsa. 5.
5.
Lazima aelewe.
Lazima aelewe.
Haya bwana. Mambo vipi?
Safi safi safi.
Naona hamasa inaendelea.
Mambo mazuri, mambo mazuri kabisa.
Maandamano ya kuelekea kumchinja Wydad bwana ni mazito, mmejiandaje?
Unajua Simba kwanza mechi zote tulizocheza tumekuwa tukicheza kwa robo, yani kile kiwango unachokiona ni robo tu, ni robo tu, hatujafika hata nusu.
Hamjafika.
Sasa hao Wydad watajuta kuja Tanzania, watajuta kuja kwa Mkapa. Sisi mhamasishaji wetu mkubwa Ahmed Ally ameshatuambia. Sasa kama yeye kasema na Tanzania najua, nchi najua, ameaminiwa na mama, sisi ni nani tupinge? Hii ndio Simba na haya yanayofanyika yanaonyesha kabisa kwamba timu Simba ni timu ya watu. Simba ni timu ambayo haimtegemei mtu. Yes.
Wydad wamekuja pabaya, wamekuja msimu ambao
Tena wamekuja wakati ambao mvua inanyesha. Waulize wenzao wiki iliyopita wamechezea 2 tu, sisi tunajua zile ni 4. Kibudi yupo, wasijisaulishe. Kibudi atakuwepo.
Wasiyemtegemea anaingia kambani.
Wameingia pabaya, wameingia pabaya.
Haya yote ni maandalizi ya kuelekea mchezo huu dhidi ya Wydad. Ako mambo vipi?
Safi kwema.
Naona hamasa zinazidi kuendelea.
Hali ni nzuri, hali ni nzuri, hatuna mbambamba Chalinze.
Hamna mbambamba.
Hatuna mbambamba.
Tumewaona bwana.
Tunashukuru sana kwa kutembelea. Ndio.
Ongelea maandalizi mema, lakini una kauli ipi kuelekea mtani wenu Wydad, mpinzani wenu ambaye tayari ameshatinga maguu yake nchini?
Huwezi kuwa mkubwa bila kumpiga mkubwa. Hiyo ni siku zote, huwezi kuwa mkubwa bila kumpiga mkubwa.
Lazima ueleze.
Lazima umpige mkubwa na wewe ili uwe mkubwa. Na haya maandamano hatufanyi tu kwa kufurahisha watu. Tunafanya tukimaanisha.
Haya bwana. Nimemwona Mzaramu, Mzaramu, Mzaramu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimekuona Chalinze pale, ulituvamia ghafla. Ulitokea wapi?
Uliniona wapi?
Chalinze umekuja kwa nyuma kule.
Ndio Chalinze ndio hii. Wote tumekuja pamoja. Labda weka haukuwepo. Tumekuja pamoja, umeona msafara mkubwa kuja kwa support wa tawi la Chalinze kuhakikisha Wydad anakufa. Na afu hivi hivi tu anatakiwa kufa kinywa wazi na aondoke bila kuaga.
Nimeona maandalizi yenu makubwa zaidi. Hii inaleta hamasa kubwa kwamba Wydad lazima anyolewe.
Lazima, kwa sababu Simba tumeshachoka robo finali. Hatuitaki kabisa robo finali. Kwa hiyo hii kufika robo finali sio story. Story ni kwenda kuingia nusu finali. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba Simba anaenda nusu finali. Na uzuri wake tuliopangiwa ni mkubwa mwenzetu.
Mkubwa anakutana na mkubwa mwenziwe.
Mkubwa anakutana na mkubwa mwenziwe.
Tena ukizingatia mmetoka kipindi ambayo bado vibe la kumnyoa mtani halijaisha.
Unajua Kitimoto FC alipigwa goli ndogo.
Kitimoto FC?
Kitimoto si wala miogo ya watu. Wala miogo ya watu polini wanajulikana ni Kitimoto. Kwa hiyo Kitimoto alikuja sehemu ambayo sisi tuko bize na mashindano ya kimataifa. Hapo tulikuwa tuna jambo. Kwa hiyo kama tuna jambo basi tutahakikisha tunakuja tunamnyoa vizuri kabisa.
Lakini unaonaje maandalizi ya wana wa Chalinze wamejitokeza?
Watu wa Chalinze hawana baya. Ukimwangalia Daudi Simba, Daudi Bigi wa Chalinze, lakini Dizo mwenyewe, ukija Singano mjomba Mlamba au kwenye mambo ya Simba hawana ubaya. Ndio maana unaona tawi lao kila tunapotoka mikoani wanatoa gari.
Kwa hiyo wana Chalinze hawana mbaya. Na uzuri leo wamejenga ofisi mpya, leo utaenda kuiona.
Haya bwana Mzaramo, natakia maandalizi, tunakutana baadaye.
Haya, asante.
Haya ni maandalizi ya wana Msimbazi siku hii ya leo. Naona hamasa ni kubwa vipi? Vibe ni kubwa.
Ya, vibe ni kubwa. Japokuwa walikuwa wanasema Chalinze hakuna mashabiki wengi wa Simba, lakini kwa hili lililotokea ni tukio ambalo la kihistoria, haijawahi kutokea Tanzania nzima. Yaani pwani yote hii haijawahi kutokea kwa kweli.
Haya bwana, natakia maandalizi mema, tutakutana baadaye.
Na unasema
Maana maandalizi ni makubwa kumnyoa Wydad.
Yaani kwamba kuna baadhi ambao ya watu wakasema hivi Chalinze kulikuwa hakuna mashabiki wengi wa Simba na hakuna tawi. Yaani walizindua sawa, lakini hii vibe imevunja rekodi. Vibe imevunja rekodi yani ya kihistoria.
Haya bwana, maandalizi mema.
Kama neno.
Haya. Bwana, hiyo ni hamasa ya wana Msimbazi kutokea huku Chalinze. Kama unaweza kujionea bwana, wamefurika, watu ni wengi kinoma, na sivyo na mategemeo ya watu wengi, lakini kubwa zaidi kuja kuzindua tawi hili la wekundu wa Chalinze ambao kila siku tunaona wakina Bigi wakiyafanya ya kwao Benjamin William Mkapa. Nini ambacho kitajili? Baki nasi PMTV. Asante.
Tumesaini vitabu ofisini, tumesaini vitabu ofisini. Hapo ndio ofisi ya wekundu wa Chalinze. Kimoja uende ofisini pale, samahani. Chukua huko chini.
Meneja wetu wa habari wa klabu ya Simba, wadau mbalimbali na matawi ambayo mko hapa siku hii ya leo kwa ajili ya hamasa. Tunaingia katika vile viwanja, basi utufanyie kaheshima kwa ajili ya watu wa Chalinze na mkoa wa Pwani kwa ujumla, kutufungulia tawi letu, kuonesha kwamba Chalinze nako kuna wadau, kuna wanachama na kuna mashabiki vile vile. Tafadhali sana, kwa heshima hiyo tunakuomba kiongozi wetu, ikikupendeza.
Sasa tunasogea uwanjani. Shehe wote, shughuli yote iko pale. Jamani, muda ni mchache, mambo mengi.